Tumekuja kulizungumza sisi kama Bunge la Wananchi kwamba kuna changamoto katika taarifa au data ambazo zipo kwenye jamii au kwenye official data za serikali kuhusiana na mfumuko halali au halisi wa bei uliopo Tanzania. Ukisoma ripoti ya mwezi huu uliopita wa 10 ya Benki Kuu inasema kwamba mfumuko wa bei ni asilimia 4.9. Yaani kwamba sisi Tanzania tuna mfumuko wa bei wa asilimia 4.9. Lakini ninapozungumzia mfumuko wa bei, ndugu zangu, ni kitu tu cha kawaida ambacho wewe na mimi tukitoka tukienda dukani hapo tukinunua mchele, tukinunua unga, tukianza kufanya comparison ya bei ilivyokuwa kipindi hiki mwaka jana na saizi tunapata jibu. Au miaka miwili mitatu iliyopita, bei ya unga ilikuwa kiasi gani, bei ya mchele ilikuwa kiasi gani. Mimi nakumbuka tulikuwa tunanunua maharage sio 1200, mchele 1800, lakini hivi tunavyozungumza mchele ushafika shilingi 3000, maharage yashafika shilingi 2500 kwa kilo. Kwa hiyo changamoto inatoka wapi? Changamoto ni kwamba sio ya Tanzania tu hapa. Dunia nzima imekumbwa na janga kwanza la mtetereko wa uchumi, recession, lakini pili gharama kubwa za maisha, tatu kuna hiyo vita ya Ukraine. Kwa matokeo yake tunaita supply chain management, uwezo wa kupeleka bidhaa, kufikisha bidhaa duniani umeharibika. Kuharibika huko kumesababisha kwamba bei za vitu zifanyaje? Zipande. Lakini sasa cha ajabu sisi hapa kwetu, ukienda kwenye sheria yetu ya takwimu ambayo wao watu ambao wanahusika kutoa hizi data kama nilivyosema mwanzo ni taasisi inaitwa Taasisi ya Takwimu, NBS, National Bureau of Statistics. Wao wana kitu wanakiita Consumer Price Index ambayo kwenye hard copy ambazo tutawapatieni. Wanafanya computation au wanakokotoa mfumuko wa bei based au kwa kuangalia idadi ya bidhaa ambazo wameziweka pale. Lakini cha ajabu katika idadi hizo za bidhaa zilizowekwa pale ndani kuna mambo mawili ambao hayamo katika kikokotoleo chao. La kwanza, kuna mfumuko wa bei ambao unatoka nje ambao tunasema ni imported inflation. Ukiangalia kwenye Excel yao ambao ndio inatumika kukokotoa, hawana element ya imported inflation, haipo kabisa. Kwa hiyo hatujui ni kwa kiwango gani zile bidhaa ambazo zimeingizwa, kwa sababu kama nilivyosema tutawapa hiyo table. Wameweka pale category za vitu, kuna vyakula, kuna si mavazi, kuna mafuta, wameweka pale. Sasa hatujaambiwa kwamba hii element imeingia iko wapi pale. Lakini ya pili, ndugu zangu, tunajua kwamba ili kitu kiuzwe lazima kifanye kizalishwe. Kwa hiyo mzalishaji pia ambaye ni mkulima labda wa bidhaa ambaye analima huko mpunga, maharage au analima bidhaa viwandani, ana production cost. Kwenye uzalishaji kuna kitu kinaitwa producer price index. Wewe ambaye unazalisha, kama raw materials zimepanda, zimekuwa zile ghafi zimepanda bei, automatically na wewe bei yako ya nini, gharama zako za uzalishaji zitafanya zitaongezeka. Lakini hawa ndugu zetu hawajaweka hivyo vitu viwili. Sasa usipoweka ukipreempt hivi vitu viwili, matokeo yake utakuwa na taarifa au utakuwa na data ambazo zinakwenda sokoni ambazo hazireflect hali halisi ya mfumuko wa bei uliopo. Na kwa sababu hazireflect hali halisi ya mfumuko wa bei uliopo, madhara aina mbili yanatokea. Mtu atakayekuja kuwekeza hapa atakuwa anaamini mfumuko wa bei wa Tanzania ni asilimia 4.9, lakini kumbe akija kwenye hali halisi hapa haiko hivyo yani. Au mtu ambaye anataka kupima uwezo wa purchasing power. Purchasing power ni uwezo wa hela yetu ya kufanya nini? Manunuzi. 10,000 ya leo ndugu zangu, kama nilivyotoa mfano, ukinunua mchele utapata kilo ngapi? 3. Lakini mwaka jana Januari au miaka miwili nyuma, wakati mchele unauzwa shilingi 1800, ningeweza kupata kilo 5.5. Kwa sababu 1800 mara 5 au mara 6, in fact hata wakati mwingine mpaka ungepata hata kilo 6 za mchele. Lakini sasa hivi tunapata kilo ngapi? 3. Sasa ni kwa sababu hizo element za producer index, production price index hazijawekwa. Lakini lingine ambalo ni changamoto ni sheria yao ya takwimu. Hivi tunavyoongea ndugu zangu, ndio maana nimesema hizi data zote tunazozungumzia hapa zote zimetoka kwenye data au kwenye ripoti za serikali ya BOT pamoja na ya hawa watu wa statistics, watu wa data. Na ukienda kuangalia kama ni usato hapa mtaziangalia pale. Changamoto kubwa tulionayo ni kwamba sheria ya ukusanyaji wa taarifa ya takwimu ilivyobadilishwa mwaka 2019 na mwenda zake inaipa mamlaka serikali peke yake kwamba ndio itakuwa na sauti ya kutoa nini taarifa zozote zinazohusiana na haya mambo. Kwa hiyo hata hapa mimi nilikuwa na research yangu ambayo nimeifanya ndogo kwa kupita tu kwenye maduka na sokoni kuangalia bei katika miaka mitatu iliyopita, ile trend imeendaje endaje. Tunakuta kwamba bei zimepanda vibaya sana. Lakini kwa sababu research iko chini ya sheria ya hizo data na takwimu zimeundwa sheria hiyo 2019, ni watu wa takwimu tu ambao ndio wanatakiwa watoe hizo takwimu, tunalazimika kutumia takwimu zao. Sasa tunatoa tu kama ushauri na angalizo kwao kwamba tunawataka Kikokoteo cha takwimu za mfumuko wa bei kiwe sahihi au kirekebishwe kireflect hali halisi iliyopo, kwa sababu kama hujaweka imported inflation element, hujaweka mzalishaji, producer price index, utapataje mfumuko wa bei halisi kwenye vitu kwa mnunuaji? Yani maana unachoweka ni cha consumer peke yake ambaye ni mnunuaji, hauwezi kupata kitu ambacho kiko sahihi. Vivyo hivyo kama nilivyosema, thamani ya fedha itakuwa sahihi, itakuwa correct endapo mfumuko wa bei utaonyesha hii fedha ina nguvu ya kununua kiasi gani. Sasa unapokuwa na mfumuko ambao hauendani na kilichoko mtaani au kilichoko kwenye maduka mtaani, lakini taarifa zako haziendani na kile, ina maana kwamba hata ile thamani halisi ya fedha yako utashindwa kuipata. Leo hii tutasema mimi na Tanzania niko chini below 5, lakini kama Mtanzania nitakuwa najidanganya. Napataje mfumuko wa bei uko chini ya 5 wakati tu mfano mdogo, wenzetu majirani wa Kenya hapa mfumuko wa bei ni 9.6%. Na wao uchumi wao ni mkubwa kuliko wa kwetu, lakini wana 9.6. Ukienda Uganda wana 10.7%. Mfumuko wao wa bei ni 10.7. Hao ni wao majirani ambao wanatuzunguka na tunafanya nao biashara, especially Kenya ambao tunafanya nao biashara sasa, tuna mwingiliano mkubwa wa biashara. Nenda kwa wanaotufadhili. Mwingereza hivi tunavyozungumza mwezi Septemba mfumuko wa bei ulikuwa asilimia 13.2. Lakini ndio wanaotufadhili sisi wana asilimia 13.2. Mjerumani ambaye ndio euro, sehemu ya euro, mfumuko wa bei Septemba ni asilimia 10. Sasa na global index, ile taarifa ya dunia ina predict kwamba mfumuko wa bei utakuwa asilimia 8.8. Kwa hiyo sisi Watanzania tunaishi kwenye kisiwa gani ambacho yani haya yote majanga ya dunia hayajatufika, yani kiasi kwamba tunaona kwamba tunaishi kwenye kakisiwa fulani ambako haya matatizo yalipotokea hayajaathiri hela yetu, hayajaathiri uzalishaji wetu, unaona? Na kitu kingine labda cha kushauri kama nilivyosema mwanzo, utakuta wenzetu wameamua kuwa realistic. Wakenya pia kabla hawajaenda 9.7, nitatoa tu mfano mdogo, kabla hawajaenda 9.6 walikuwa wanatoa ruzuku kwenye mafuta, kama ambao tunasema sisi mafuta yetu yanawekwa ruzuku ya bilioni 100 kila mwezi. Lakini la kujiuliza ni kwamba is it sustainable? Utatoa bilioni 100 100 kila mwezi kwa mpaka lini? Na kama ni sustainable, swali lingine la kujiuliza, mbona tokea imeanza kuwekwa zile mabadiliko ya bei yani hayajawahi kuzidi shilingi 100 tokea imeanza? Kwa sababu kuna kipindi hapa pipa la petroli lilishuka, la diesel mafuta ghafi lilishuka mpaka sifuri, baadaye zilianza kupanda wakafika 110 na ngapi, ikafika ikarudi 80. Sisi tukasema ikifika mwezi wa 10 ndio mafuta yetu yatafanya nini? Yatashuka chini. Lakini ukiangalia kwa kiwango gani yameshuka, haiendani na bei iliyoko nini kwenye soko la dunia. Ni kwa sababu hizi data hazireflect hali halisi. No, sitaki kutumia neno zimepikwa, lakini nasema hazireflect hali halisi. Kwanza hiyo bilioni 100 kila mwezi is not sustainable kwa sababu kuna kodi nyingi sana kwenye mafuta. Tozo ziko zaidi ya 20 na nadhani tulishazungumza hilo. Kwa hiyo ukitoa zile tozo peke yake tungeweza kununua haya mafuta kwa shilingi 2000, 2400. Kwa hiyo tuko kwenye 3000 bado kwa sababu ya nini? Kuna matozo kule ndani. Sasa ukisema naweka tozo ya zaidi ya shilingi 600 au 500 kwenye mafuta, alafu at the same time nitawapa nini kinaitwa ruzuku kila mwezi, unakuwa unatoa hela yako mkono wa kushoto unapeleka mkono wa kulia.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.